Madini.com. Picha linaanza.
Oh yeah, picha linaanza na true story. Rais Biden wa Marekani amesema mwaka 2011 walijikuta wawili tu ofisini na Rais Putin alipomtembelea Urusi, na akamchana, "I looked in your eyes and I don't think you have a soul." Yaani akimaanisha nimekuangalia machoni na sidhani kama una nafsi. Putin akamjibu, "We understand one another." Yaani wachawi tunajuana. Yes, Urusi na Marekani wametoka mbali na ndo hawa hawa ambayo wanatuleta kwenye hii Wagner Group. Na kauli ya Biden ilitokana na kauli maarufu ya mwaka 2001 ya Rais Bush, ambapo Wamarekani hadi leo wanaisigi kwamba Putin alimuingiza kingi mzee Bush, kwa sababu Bush alivyotoka baada ya kupiga story na Putin akasema
I looked the man in the eye. I found him to be very straightforward and trustworthy. We had a very good dialogue. I was able to get a sense of his soul.
Yes, so kauli hiyo ya Bush ndio ilisababisha Biden wakati huo akiwa hajawa rais, alipokutana na Putin akamwambia, sidhani kama Rais Bush alichokiona, mimi sioni hata nafsi yenyewe, sisi kama wewe jamaa una nafsi. Unajua wanasema ukikutana in person na Putin uwezi ukawa juu yake, yani lazima tu atakuona ni mdogo, yani lazima utajiona mdogo. Kwa hiyo na kiongozi kama wa Marekani anachukia kujiona hivyo kwa sababu ni wa taifa kubwa duniani. Huo uhasama sasa ndio unakuja kuzalisha hichi tunachokiona, vita inayoendelea, na tunakuja kukutana na mercenaries na hawa mamluki juzi wametuletea msiba nyumbani Tanzania na Zambia. Picha linaanza.
Picha linaanza mwezi Septemba mwaka 2022 iliposambaa video ya connection, lakini haikuwa connection ya star wa Bongo Flava au mitandaoni, bali ilikuwa ni clip ya jela moja iliyopo Urusi ikimuonesha mtu aliyetambuliwa na wanaomfahamu ni Yevgeny Prigozhin. Wanaomjua wanamuita Putin Chef kwa Kiswahili, yaani ni mpishi wa Putin, akiwa amezungukwa na wafungwa ndani ya gereza hilo, akiwapa somo na sauti inasikika ikisema maneno haya kwenye klipu ya video hiyo ya zaidi ya dakika 1.5.
Война тяжелая.
Vita hii ni ngumu, sio kama ile ya Chechnya.
На всякие там чеченские и так далее близко не похожи.
Wastani wa kutumia silaha ni mara 2.5 ya ile bato ya Stalingrad.
Расход боеприпасов приблизительно в 2,5 раза больше, чем в Сталинграде. Первый грех – это дезертирство.
Dhambi namba 1 ni kutoroka.
Никто не дает задних.
Hakuna kukimbia wala kurudi nyuma.
Никто не отступает. Никто не сдается в плен.
Hakuna anayeruhusiwa kujisalimisha. Wakati wa mafunzo mtaambiwa kuhusu mabomu mawili ya kurusha kwa mkono ambayo utakuwa nayo ikifika hatua ya kujisalimisha.
Когда вы будете обучаться, представим всем вам расскажут две гранаты, которые когда вам пригодятся. Второй грех – это алкоголь, наркотики.
Dhambi ya pili ni madawa na vilevi kwa muda wote utakaokuwa na sisi na miezi 6 utakaokuwa nasi kwenye uwanja wa mapambano.
В зоне боевых действий, пока полгода вы с нами, вы все время в зоне боевых действий. И третий грех – это мародерка, включая сексуальные контакты с местными женщинами, флорой, фауной, мужчинами, там, с кем угодно.
Dhambi ya tatu ni uhalifu, ikiwemo kulala na wanawake, wanaume au chochote cha namna hiyo.
Далее, через полгода
Ukiweza kusurvive miezi 6 utaenda home na utakuwa umepokea msamaha wa kifungo chako.
уходите домой, получив помилование.
Ambao wataamua kubaki na sisi, haya mtaruhusiwa.
Те, кто хочет остаться с нами, остается с нами. Поэтому вариантов вернуться на зону нет никаких.
Hakuna mtu atakayerudi gerezani baada ya hapa.
Те, кто приезжает и в первый день говорит, куда-то я не туда попал, парни, вопросы.
Wale ambao watabadili mawazo yao wakiwa vitani watahesabiwa masnichi na watakula risasi.
После вопросов всем в живую очередь выстраиваются на собеседование. Время на принятие решения 5 минут. Когда мы уезжаем, время заканчивается.
Mwisho wa kunukuu. Kuna mwenye swali lolote bandugu? Yes. Baada ya hapa aliwataka wauni wote wafikirie, na walipewa dakika 5 pekee za kuamua kwamba unabaki gerezani au unakwenda kujaribu bahati yako uwanja wa vita. Walipewa interview maalumu ambayo kuna fomu maalum unajaza ya endapo utafia uwanja wa vita unataka mwili wako upelekwe wapi. Wauni wakachekecha na shughuli ikaanza. Ilianza klipu hii na baadaye zikafuata kopi ambazo zilitusanua kwamba kwenye magereza ya Urusi kuna Waafrika ambao wamefungwa bila nchi zao wala wazazi wao kufahamu.
Picha linaendelea.
Tanzania tulipokea taarifa kwamba kijana mmoja aliyekuwa nchini Urusi kama mwanafunzi amefia uwanja wa vita, ambayo inatupa mfano wa karibu kwa vile vita ya Ukraine ina angles nyingi inazogusa wengi, ukiachilia mbali na mfumuko wa bei za vyakula. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje nchini Tanzania, Bwana Tarimo aliahidiwa pesa na uhuru wake mara baada ya kukubali kujiunga kisha kupigana vita huko nchini Ukraine. Kwa mujibu wa Waziri Stergomena Tax.
Sasa Bwana Nemes, kwa taarifa tulizonazo, Bwana Nemes Tarimo alikwenda nchini Urusi kwa ajili ya masomo na alijiunga na chuo cha Moscow Technological University mwaka 2020 kwa masomo ya shahada ya uzamili katika fani ya Business Informatics. Na taarifa tulizozipokea ni kwamba mwezi Machi mwaka 2022 Mtanzania mwenzetu huyu alihukumiwa kifungo cha miaka 7 kwa mujibu wa sheria za Urusi kwa vitendo vya uhalifu. Kwa hiyo vitendo gani vya uhalifu? Ni vitendo vya uhalifu. Kwa hiyo tusingependa kwenye details za namna hiyo. Pia tumepokea taarifa kutoka serikali ya shirikisho la Urusi kuwa akiwa gerezani Bwana Tarimo alipewa nafasi ya kujiunga na kikundi cha kijeshi cha Urusi kinachoitwa Wagner kwa ahadi ya kulipwa fedha, lakini kwa ahadi ya kuachiwa huru mara baada ya vita.
Mwisho wa kunukuu. Ukiangalia mwezi ambao ndugu Tarimo alifariki ni Oktoba 2022, ikimaanisha ni mwezi mmoja tu tangu video inayosadikiwa kuwa ya kiongozi wa Wagner Group kuonekana.
Война тяжелая, на всякие там чеченские и так далее, близко не похоже.
Ukumbuke walienda kwenye magereza mengi Urusi, so huenda ndugu yetu Tarimo alikuwa ni kati ya walioshawishika na maneno ya mpishi wa Putin na akajaribu bahati yake kuliko kusubiri miaka 7 ijayo. Mamlaka za kijasusi Ulaya na Marekani zilianza kuripoti uwepo wa mission hizi za kurikruti wafungwa zinazofanywa na Wagner Group tangu mwezi Julai mwaka 2022, na inakadiriwa hadi mwaka 2022 unaisha walishapatikana wafungwa 25,000 na wengine 5,000 walikuwa kwenye kambi za Wagner Group zilizopo miji ya Rostov, Voronezh na Kursk pamoja na maeneo ya mipakani mwa Ukraine.
Picha linaendelea.
Jina hili Wagner Group linafahamika kitambo na halikuwa na kiki kivile mainstream media kwa sababu nature ya shughuli zao ni usiri mkubwa, lakini ni mercenaries ambao kwa Kiswahili chake ni mamluki au tuseme jeshi la kukodisha. Ni moja ya biashara kongwe duniani na huwa wanaiti zaidi kipindi cha migogoro kama hii. Utakumbuka jina hili Wagner Group tulikuletea pamoja na wenzao wa Marekani wauni wa kuitwa Blackwater ambao kiki kubwa walizipata kwenye vita ya Iraq na Afghanistan, then ikafutwa baada ya kupata skendo kubwa kama ambavyo unaona Wagner Group wanaipata leo hii.
Picha la Blackwater lilianza kukoroga 2007 tarehe 16 mwezi Septemba kwenye eneo moja la Iraki wanapaita Nisour Square. Kilichotokea hapa siku hii kinahesabika ndio ilikuwa downfall au anguko la Blackwater. Wakiwa kwenye msafara wa balozi mjini Baghdad, walinzi hawa wa Blackwater waliona kuna miausho fulani hawaelewi. Walifyatua risasi na kuwaua pale pale raia 17 na kuwajeruhi wengine 21. Kati yao walikuwa ni watoto wa miaka 9 mpaka 11 au 9 hadi 11. Mwanafunzi wa udaktari akiwa na mama yake kwenye gari walipatwa na risasi hizo na kufariki pale pale. Ukigugo Nisour Square Massacre au Blackwater Scandal utaisoma zaidi. Wauni wenyewe wa Blackwater walisema walishoot kujidefend, lakini chunguzi tano zilifanyika na ziliconclude kwamba hakukuwa na issue yoyote ya kujihami. Uchunguzi ulifanywa na Wamarekani wenyewe uligundua kati ya watu 17 waliouawa, 14 kati yao waliuawa bila sababu. Wapiganaji hao wa Blackwater wanne walishtakiwa na kufungwa, lakini baadaye wote waliachiwa huru kwa msamaha wa Rais Trump. Wengi walidisi hatua ya Trump. But who cares, wapo huru. Hata hivyo, siku chache tu baada ya tukio lao, kampuni ya Blackwater ilipoteza ushawishi, uaminifu na kila kitu, na madudu mengine yakaanza kufukuliwa, na hapa ndipo rasmi ikapigwa marufuku na ndicho chanzo cha kubadili jina, na sasa wanafahamika kama Academi. Tangu hapo jina Blackwater likawa jina lisilopendwa masikioni mwa Marekani na dunia. Walionekana wahuni na washenzi wanaopokea pesa kwa kwenda kuua watu wa nchi za watu. Hata hivyo, ukiwasikiliza wanaendesha biashara hii nao wana hoja zao. Uwepo wao sio bahati mbaya. Blackwater ni mfano mdogo tu kuhusu soko hili la mercenaries. Upande wa Urusi nilikwambia wana Wagner Group ambao ndio baba lao kwa upande wa Private Military Group, kwa kifupi ni PMC. Na wahuni ndio nilikudokeza kwamba waliwahi kuzichapa uso kwa uso Yani macho kwa macho na makomando 30 wa Kimarekani nchini Syria.
Ukienda YouTube au kwenye podcast yetu ya Audiomack utaweza kufuatilia zaidi kuhusu interest za hawa wauni kiujumla, Private Military Contractors yani PMC, na jinsi inavyoshamiri kila kukicha.
Na hii unaambiwa ni biashara ya pili kwa ukongwe duniani. Nilikwambia story ya Blackwater ambayo ni kampuni iliyokuwa na kiki na skendo kutoka Marekani. Sasa Urusi nao wana PMC yao, yani jeshi la kukodisha, The Wagner Group, ambao wana skendo ya kuingilia migogoro kibao ukiwemo ule wa Syria na mwaka 2018 kiliumana. Walipambana face to face na makomando 30 wa Marekani na eneo la mtanange lilikuwa Syria. Lile tifu unalolisikia na kuona kwenye movie kati ya Warusi na wanajeshi wa Marekani lilitokea live bila chenga. Hapa wauni kutoka Urusi wamekula combat binafsi, wamechukua kibunda cha kutosha uso kwa uso na wauni waliokula combat halisi walioagizwa na nchi, makomando wa Kimarekani. Hili tukio tutalijadili baadaye. Hii inaitwa story juu ya story. Wachambuzi wa hizi mambo wanasema mercenaries ni tishio jingine kubwa katika karne ya 21.
Hapa tunakuletea Wagner kama Wagner Group. Ni wazi vita ya Ukraine imetugusa kuliko tunavyodhani.
Vile vile naomba tu nikumbushe kuwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, Mtanzania yeyote haruhusiwi kujiunga na jeshi lolote la nchi nyingine. Kwa hiyo ukifanya hivyo ni kuvunja sheria na taratibu za nchi yako.
Kabla ya Tanzania kupoteza raia wake, kisa kama hiki kilitokea nchini Zambia ambapo mwanetu wa kuitwa Remekhan Nyirenda aliondoka akiwa mwanafunzi akarudi akiwa mwenda zake ndani ya jeneza mwishoni mwa mwaka 2022. Nilikwambia wafungwa wote wanajaza fomu maalum za sehemu ya miili yao itakapopelekwa, just in case watapigwa na kitu chenye ncha kali.
Hii ni Madini.com. Picha linaanza.
Oh yes, picha linaanza mabibi na mabwana, na hii ni sehemu ya pili ya Mercenaries, The Wagner Group, kundi ambalo tulilisikia jinsi ambavyo limesababisha msiba ndani ya Tanzania na Zambia, nikimaanisha Afrika kiujumla, na stori zinazidi kukua kila siku kwenye vita ya Ukraine. Na leo tunaangalia sehemu ya pili ambapo tunaangalia jinsi ambavyo msiba huu ulifika Zambia na kile ambacho kiliendelea. Picha linaanza na Ngalima.
Nilikwambia wafungwa wote wanajaza fomu maalum za sehemu ya miili yao itakapopelekwa, just in case watapigwa na kitu chenye ncha kali frontline. Waziri wa mambo ya kigeni wa Zambia, Stanley Kakubo, alisema Braza Nyirenda alikutwa na kilichomkuta ndugu yetu Tarimo wa Tanzania. Alikuwa gerezani akakubali kwenda kupigana miezi 6, lakini bahati haikuwa yake. Mkeka ukachanika, akafia mstari wa mbele. Waziri Kakubo anasema alipokea simu ya Waziri Sergei Lavrov wa nchini Urusi na kumwambia kuna kijana wako mmoja ndugu Nyirenda alisaini dili lake kutoka Sero tarehe 23 Agasti mwaka 2022 na kwenda vitani kwa mabadilishano na msamaha. Wauni wasiojulikana Ukraine wakamuotea kwa kitu chenye ncha kali. Nyirenda alikuwa na umri wa miaka 23 tu na alienda kusomea mambo ya nyuklia chuo cha Moscow Engineering Physics Institute, na akiwa huko haijaelezwa alifanya nini hadi akajikuta gerezani. Na serikali ya Zambia kupitia waziri wake inasema haikuwa na taarifa za mwanafunzi wao kufungwa Urusi. Ndugu Nyirenda alikaa mwezi mmoja tu uwanja wa mapambano kwa sababu aliuawa Septemba, na Zambia ikaanza kuhoji imekuwaje mwanafunzi anauawa uwanja wa vita tena kwenye nchi tofauti na alipoenda. Mwezi Novemba mwaka 2022, bosi wa Wagner Group mwenyewe Bwana Yevgen akakiri kwamba alimrekodi Bwana Nyirenda gerezani na kwa hiari yake alikubali kwenda vitani, na anasema ni kati ya mashujaa wa kwanza kuingia kwenye ngome ya adui tarehe 22 Septemba. Mwili wake uliletwa nchini Zambia ukiwa na vielelezo vyote alivyosaini, ikiwamo pesa aliyostahiki kulipwa na hati ya msamaha wake. Mji wa Rostov ni mji ambao kwenye Live na G tumewahi kuongea na wanafunzi wanaosoma hapo na wakatupa picha ya Urusi. Hussein Jamal alikuwa ni rafiki wa karibu wa Tarimo, Mtanzania ambaye amefia katika uwanja wa vita. Labda siku moja utamsikia hapa akitusimulia mawili matatu anayoyafahamu. Cha msingi, endelea kutufuatilia.
Katika kuonesha kuwa sio wote mkeka unachanika kwa kucheza kamari ile ya kifungo, kifo na msamaha, mwanzoni mwa Januari mwaka 2023 ikavujishwa klipu nyingine ambayo kimsingi sio kwamba kuvujishwa, ni ilitolewa na wahusika ikimuonesha kwa wazi kabisa na kwa quality nzuri kabisa, tofauti na ile ya gerezani. Mpishi wa Putin Uncle Yevgen akiwatangazia kuachia huru bachi ya kwanza kwa wafungwa waliokubali kupigana miezi 6 na wakarudi makwao. Hii ndiyo ilikuwa bachi ya kina Tarimo na Nyirenda ambao waliingia Septemba mwaka 2022, ikimaanisha Januari walipanga wawe huru na mpunga juu.
Picha linaendelea.
Kwenye ile clip iliyo trend, anaonekana wakiwataka polisi kuwatriti vyema wauni wote ambao mkeka wa kubeti kifungo na vita umetiki, wawape heshima kama raia wengine. Kwenye video hiyo pia anasikika akiwaonya, msipige ulabu sana, pombe sio chai, msitumie unga na msibake wanawake na kufanya uhuni usio na maana. Hii video inasema vitu vingi, lakini kimojawapo ni kwamba ni kampeni ya waliopo gerezani kuona kumbe inawezekana kutoboa. Hapo hapo kuna wanaohoji, je, ile idadi ya wafungwa ambao wengi wao ni wahalifu ambao baada ya miezi 6 wanarudi uraiani itakuwaje? Though kuna wale jamaa wa LWP majitu waliimba, wanaokwenda jela sio wote wanatia, wanaokwenda jela sio wote wanatia. Lakini imagine mtu alifungwa kwa kesi ya ujambazi au madawa ya kulevya, then unamtoa akapigane vita. Mambo anayoona vitani ukimix na tabia yake, unadhani itakuwaje mtaani? Wengine wanahoji, je, ni kweli wale ni wafungwa au kampeni za kuvutia wengi zaidi? Mind you, wakati tunakuletea stori za hawa jamaa kwenye episode zetu zote za nyuma, ni wakati ambao sifa yao kwenye public na vyombo vya habari Urusi haikuwa nzuri hata kidogo. By the way, muda mfupi tu kabla ya uvamizi wa Ukraine, Rais Vladimir Putin aliongea hadharani akikana kuwafahamu Wagner Group. Leo hii hawa wauni ndio wanamsaidia kwenye operesheni zake nyingi Afrika na Uarabuni, tena chini ya mpishi wake. Kwa sasa media nyingi za Urusi zinawapakulia minyama, yaani sifa kibao kede kede. Wagner Group kiufupi wameanza kupata kiki kama ile ya Blackwater ya Marekani wakati wa vita ya Iraq niliyokuambia hapo mwanzo.
Na Blackwater walitoa ushirikiano kwa nchi na wanasema haikuwa biashara mwanzoni, lakini ushirikiano wao ukaamsha idea ya vile makampuni binafsi ya ulinzi yanaweza kuisaidia nchi. So CIA ambao ndio waliongoza vita Afghanistan ndio wakaja na idea kwamba oya, nyie majamaa mna kitu, acha tuwape deal. Tayari Marekani ilikuwa na kambi kibao ndani ya Afghanistan, lakini hakukuwa na watu wa kulinda bezi hizo, na walijua wahuni wa Blackwater kazi wanaitaka na kuiweza, so wakaipa kampuni ya Blackwater tenda ya kutuma walinzi wa kulinda kambi hizo, ambao shughuli yao ilikuwa pamoja na kusearch wanaoingia na kutoka. Kama nilivyokuambia, members wengi wa Blackwater walikuwa wanajeshi wa staff na wengine walitoka vitani maeneo mengi ikiwemo karibu na Afghanistan. So shughuli yao ilikuwa nyepesi sana na walifanikiwa kuweka ulinzi maeneo hayo bila tabu. Kiki ikapanda, wakaonekana kweli tumepata vijana wa kazi. Urahisi wa kuwatumia hawa ni kwamba hata akifia vitani serikali haihusiki kugharamia chochote, na hata taarifa za wanaoyafanya huko zinabaki kwa kampuni ambayo imewatuma.
Mamluki wa Wagner wanalipwa vizuri kuliko wanajeshi wa serikali, kama ambavyo pia tulikuelezea upande wa Marekani. Hizi ni private military. Wengi wanastaafu jeshini ili wakalipwe vizuri na makampuni binafsi ya kijeshi. Na hapa sizungumzii wanajeshi kushika mitutu ya mijegeje pekee. Kuna zile kazi kama utaalamu wa software, madaktari, wasoma ramani na kazi za ofisini ambapo makampuni private zinatoa mpunga mzuri zaidi kuliko hata serikali ambayo inakuletea mambo ya kima cha chini cha mishahara. Mfano, mshahara wa mamluki wa Wagner wanaopigana nchini Ukraine kwa sasa ni dola 3500 za Kimarekani, ni sawa na zaidi ya milioni 8 za Kitanzania kwa mwezi. Wakati serikalini wanalipwa dola 2700 za Kimarekani ambayo ni kama milioni 6 plus za kibongo. Sometimes kazi ikiwa ngumu sana unaweza ukagoma, tofauti na serikalini ambapo kiutaratibu unatumikia nchi na sio pesa. Huyu mwamba wanayemwita Putin's chef au mpishi wa Putin, ni kweli alikuwa mpishi, na kuna picha anampakulia chakula Rais Putin na kuna picha nyingine anampakulia Rais George W. Bush wa Marekani kwenye hafla tofauti.
So ilikuwaje tukafika hapa? Kwenye episodi ya mauaji ya rais wa Haiti tulikupa kwa kina episodi ya kampuni ya jeshi private The Blackwater ya Marekani, lakini Wagner Group hatukuigusa sana na shughuli zake.
Blackwater ni mfano mdogo tu kuhusu soko hili la mercenaries. Upande wa Urusi nilikwambia wana Wagner Group ambao ndio baba lao kwa upande wa Private Military Group, kwa kifupi ni PMC. Na wahuni ndio nilikudokeza kwamba waliwahi kuzichapa uso kwa uso, yani macho kwa macho na makomando 30 wa Kimarekani nchini Syria. Ilikuwaje? Jamaa wanafanya michongo zao ndani ya baadhi ya nchi za Afrika na Syria. So ilikuwa Februari 2018 ambapo zilipigwa ndondi za bunduki na mabomu kwa masaa 4 mfululizo. Picha lilianza mishare ya saa 9, muda ambao Madini.com huanza. Wanajeshi 500 wa Syria, mix wapiganaji wa kukodisha kutoka Wagner Group ambao ni maveterani wa jeshi la Urusi, walionekana wakisogea eneo moja ambalo ilikuwa posti ya Marekani kulinda, na ulinzi tunaosema ni rasilimali au maslahi ya nchi husika ndani ya Syria. Mfano, eneo hilo ni mitambo ya mafuta ya kutosha na kampuni za Marekani ndizo zenye uraji hapo. Tangu saa 9 alasiri mapigano ya kuvamia eneo hili yalishaonekana, vifaru na bunduki nzito zilionekana zikisogea. Kikawaida mpakani hapo kuna sehemu utakuta wanajeshi wa Syria, Marekani na Urusi, kila kundi likiwa hapo kwa maslahi yao. Lakini siku hiyo maafisa wa Marekani walikuwa posti hiyo, waligundua hakuwa na ugeni wa kawaida. Wakapiga simu kutoa taarifa wakati bato inaanza mishale fulani hivi saa 2 usiku. Ndege za kivita zishajiandaa na kuja kukichafua kinoma noma. Mtananga ulipigwa masaa 4 huku Marekani wakisaidiwa na ndege za kivita. Taarifa kutoka Marekani zilieleza wapiganaji 200 hadi 300 wa Syria na Wagner Group waliuawa, huku kukiwa hakuna komando wa Marekani aliyeuawa. Maafisa wa Urusi walisema ni Warusi 4 pekee waliuawa kwenye tukio hilo. Wasiria ndio walitangaza kupoteza wanajeshi wengi ambao walifika 100. Mwisho wa hii ilianzisha bifu ambayo tangu hapo kukawa na taarifa kwamba Urusi kupitia Wagner Group inawalipa na kuwasaidia wapiganaji wa Taliban kuwaua wanajeshi wa Marekani kimya kimya nchini Afghanistan, kulipa kisasi cha waliofanyiwa wenzao 2018. So mwanzilishi na mtumiaji wa huu mfumo wa private security kwenye mission za jeshi ni Marekani, lakini biashara ilipokuwa, tunaona Marekani inazidi kuondoa majeshi yake sehemu nyingi duniani, na wapo ambao wameona biashara hiyo ni deal na wanawatumia wapiganaji wa kukodisha kwa shughuli nyingi ikiwemo hata kutumwa vitani. Na hawa jamaa wanachukulia kama biashara nyingine, na kuna wakati wanajeshi waliokuwa wanapigana upande wa serikali wanaweza kujikuta wamepewa tenda kupigana against serikali, na hii imeshatokea. Mwaka uliopita unajikuta uliajiliwa kwenda kulinda upande fulani dhidi ya upande fulani, alafu mwezi au mwaka ujao unajikuta kampuni yako inalinda upande ambao ulikuwa adui. So kwa mercenaries hii ni kazi kama kazi zingine.
Hii ni Madini.com. Picha linaanza.
Oh yeah, picha linaanza. Tunaendelea pale tulipoishia, na tulikuwa tunaitazama The Wagner Group na tulikuwa tumefikia sehemu ya kumtazama kiongozi ambaye anafahamika kama mpishi wa Putin. Tuingie deep kumfahamu muhusika ama boss wa The Wagner Group. Picha linaendelea na Ngalima.
Huyu mkuu wa mamluki ni nani? Picha linaanza boss kitambi manager wa Wagner Group, mzee wa kutembelea wafungwa, Bwana Yevgeny Prigozhin. Akiwa chali mdogo tu alifungwa jela miaka 9 kwa makosa ya wizi na uhuni mwingine. Alipotoka jela akawa baba ntilie, akiuza chakula maarufu kabisa wanachokiita hot dog, kwa Kiswahili utasema mbwa wa moto. Anyway, lakini kiuhalisia sio mbwa wa moto. Ukigugo utaona chakula chao. Kibongobongo tuseme akawa muuza sausage na skonsi. Maana wenzetu wa Iringa wakisikia mtu anauza hot dog, sijui tutaelewanaje. Then maisha yakawa yanaendelea. Urusi ilikuwa inapitia mabadiliko makubwa ya mfumo wa kiutawala, ambapo serikali ilianza kubinafsisha mashirika yake, na ukifuatilia matajiri wengi wa Urusi ni wale ambao miaka hii iliwakuta tayari ni watoto wa mjini. Mmoja wa watoto wa mjini ni Roman Abramovich, ambao wengi tulimfahamu alipokuwa anaimiliki klabu ya Chelsea. Lakini utajiri wake ulianza chini sana na alifaidika enzi hizi za mabadiliko ya kiutawala Urusi. Wenyewe wanaita oligarch au tuseme mapedeshe wa Urusi. Kwa hiyo haso zake kama mtoto wa mjini zilimfanya apate connection kadhaa ambazo zilifanya maisha yakadamshi kinoma, naye akaingia kwenye saiko ya mapedeshe wa Urusi. Kiufupi, biashara ilimlipa, Hadi akawa mmiliki wa restaurant kibao na kubwa kabisa kwenye mji wa St Petersburg, ambao ndio mji anapotoka Vladimir Putin. Nadhani ushaanza kuhisi walivyokutana. Mwaka 2012 akiwa mmiliki wa restaurant hii ya kifahari ambayo ni boti inayoelea kwenye maji, alipata ugeni mzito. Yes, ni Rais Vladimir Weka Ndani Putin alikuwa amerudi kutembea nyumbani kama Magufuli na Chato. Then akapitia hapa kupata msosi. Mbali na utaalamu wa kukarangiza vitu apendavyo Ankari Weka Ndani Putin, mwamba alijua kuongea vizuri na wakubwa, na ndipo jina la mpishi wa Putin lilianza, na tangu hapo akawa anafanya biashara za kila aina. Ukaribu wake na Ankari Weka Ndani ulionekana kudamshi, na jamaa aliendelea kupanda siku hadi siku, na sasa anasimamia mamluki wa Wagner Group. Nasema anasimamia kwa sababu ukiangalia historia yake yote ni kama anafanya vitu kwa ajili ya Putin pekee. Utashangazwa naye mbeleni.
Война тяжелая.
Vita hii ni ngumu, sio kama ile ya Chechnya.
На всякие там чеченские и так далее близко не похожи.
Wastani wa kutumia silaha ni mara 2.5 ya ile bato ya Stalingrad.
Расход боеприпасов приблизительно в 2,5 раза больше, чем в Сталинграде. Далее, через полгода,
Ukiweza kusurvive miezi 6 utaenda home na utakuwa umepokea msamaha wa kifungo chako.
уходите домой, получив помилование.
Ambao wataamua kubaki na sisi, haya mtaruhusiwa.
Те, кто хочет остаться с нами, остается с нами. Поэтому вариантов вернуться на зону нет никаких.
Hakuna mtu atakayerudi gerezani baada ya hapa.
Те, кто приезжает и в первый день говорит, куда-то я не туда попал, вопросы.
Wale ambao watabadili mawazo yao wakiwa vitani watahesabiwa masnichi na watakula risasi.
После вопросов всем в живую очередь выстраиваемся на собеседование. Время на принятие решения 5 минут. Когда мы уезжаем, время заканчивается.
Mara ya kwanza dunia kusikia habari za Wagner Group ilikuwa ni mwaka 2014, ambapo wauni waliofahamika kama Elite Green Men, yani wauni wa kijani, wamekula kombati za kijani na mijegeje ya kutisha, alafu begani hawana logo ya nchi yoyote. Wanaingia zao Crimea kuliteka lile eneo kama tulivyokuelezea katika episodi zilizopita kuhusu vita ya Ukraine na Urusi.
Tuliona jinsi ambavyo Crimea, eneo ambalo ni sehemu ya Ukraine na lilianzia mgogoro tunaouona sasa hivi, ambavyo liligawiwa kutoka Urusi kwenda Ukraine, na aliyefanya hivi ni Rais Nikita ambaye ni wa USSR. Na wakati hili jambo linafanyika, ilikuwa ni kama vile ambavyo kugawa mkoa mmoja tu kuwapa upande mmoja wa nchi yenu. Kwa hiyo ilikuwa kama makabidhiano ya kuendelea kukuza ushikaji, yani kama mahari hivi. Hapo ndipo ambapo tuliishia na historia yetu inaendelea hapo na Razim Tamaduni.
Wakati Rais Nikita anafanya haya makabidhiano, Crimea na Ukraine zilikuwa sehemu ya taifa moja, USSR. So haikuwa na impact yoyote, ni kama tunavyogawa mikoa na kuhamisha wilaya hii kuweka mkoa mwingine. 1991 Ukraine ilivyojitangazia uhuru baada ya USSR kuvunjika, Crimea ikajiunga nao. Although ilileta shida kidogo kwa sababu kambi za jeshi za Russia zilikuwa Crimea, plus makombora na ghala za silaha zilikuwa Ukraine. Kama nilivyokuambia, waliishi miaka 70 kama taifa moja. So Crimea ikatengwa kama kanda maalum ambapo kambi za jeshi za Urusi ziliruhusiwa kubaki hapo, lakini wakakubaliana kuheshimu sheria na uhuru wa Crimea kama eneo huru la Ukraine. Kweli waliheshimiana hadi 2014 wakati Rais Victor alipotoa boko akajiuzuru na watu zaidi ya 100 wakafa kwenye maandamano. Ukraine ikarudi upande wa marais walio side na Ulaya, ndipo wanajeshi wa Urusi waliokuwa Crimea wakazingira ofisi zote na majengo ya serikali, na kifupi ulikuwa wakati wa kuibeba iPhone yao, maana mwali mwenyewe kaponyoka. Kila mahali wakatanda wauni wenye bunduki. Mvutano uliendelea. Urusi ililalamikiwa kuiteka Crimea, kisa kibaraka wao kaondolewa. Ikabidi kuitishwa kura ya maoni ili wananchi wa Crimea waamue wenyewe, kwa sababu kulishakuwepo taarifa za wana Crimea kusema hawajawahi kutaka kuwa Ukraine. Machi 2014 ndo ikapigwa kura ya maoni na ikaonekana matokeo yalivyotoka, ikaonekana waliosema hawataki shobo na Ulaya wameshinda. Utauliza, je, kura zilikuwa za kweli? Well, inategemea na mtu na mtu, maana kama mtu mwenyewe ni Uncle Putin alisema ulikuwa mchakato huru na wa haki, lakini upande mwingine wa dunia wakati huo Barack Obama alisema Putin, wewe ni muuni kama wauni wengine.
Zifuate YouTube huko na ujipatie kopi ya vitabu vyetu.
Picha linaendelea.
Ukiachana na mishahara ya dola 3,500 wanazolipwa wanaopigana vita Ukraine, kikawaida mpiganaji mmoja, yani mercenaries, anaweza kutengeneza hadi milioni 1 ya Urusi kwa miezi mitatu tu, ambayo ni sawa na dola 16,000 za Kimarekani, ambazo kibongobongo tunaongelea ni zaidi ya milioni 37 hivi. Na kwa baadhi ya shughuli wanalipwa mara 10 zaidi ya mwanajeshi wa kawaida anayewakilisha nchi. Kama wakifa vitani, pia familia zao hupokea dola 56,000 ambayo ni zaidi ya milioni 131 ya Kitanzania. Lakini hii ni kwa wale walioajiriwa direct. Sina hakika kama ina apply kwa hawa wanaotolewa magerezani kwenda Ukraine. Kikawaida mercenaries aka mamluki wengi ni wanajeshi wastaafu au watu wenye background ya jeshi. Sasa angalia inavyofanya kazi kipesa. Januari mwaka 2018, kampuni inayoitwa Aeropolis ambayo mmiliki wake ni Zela Maakul, mpishi wa Putin, alisaini mkataba na mashirika ya mafuta ya serikali ya Syria, yani General Petroleum Corporation. Na mkataba wao ulihusu kuchukua asilimia 25, yani robo ya mapato ya kila kampuni ya mafuta itakayokombolewa na wapiganaji wa Wagner Group kutoka kwa waasi wanaopigana na serikali ya Bashar al-Assad. Yes, ukisikia Urusi ndiyo inatawala anga la Syria ni kwa sababu ya mikataba kama hii. Kutoka na umuhimu wa anga ya Syria kwa Israel, ndiyo maana hujasikia viongozi wa Israel wakitoa matamko makali kuhusu vitendo vya Russia nchini Ukraine. Russia na Israel ni washikaji kinoma wa kihistoria. Nchi ya pili kuitambua rasmi Israel kama taifa ni Urusi baada ya Marekani, na kuna Wayahudi kibao nchini Urusi na vile vile kuna Warusi kibao nchini Israel. Hata waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ana background fulani hivi ya Urusi, na bilionea Roman Abramovich wa Urusi ni Myahudi kiasili. Kiufupi, hizi ni nchi mbili zinashare maslahi ya kijamii na kisiasa tangu kitambo.
Picha linaendelea.
Kwa hiyo mwezi mmoja baadaye ndiyo lilitokea tukio la mtanange ambao tuliwahi kusimulia episodi zilizopita kati ya makomando ya Kimarekani na wahuni wa Wagner Group mashariki mwa Syria.
Ilikuwaje? Jamaa wanafanya michongo zao ndani ya baadhi ya nchi za Afrika na Syria. So ilikuwa Februari 2018 ambapo zilipigwa ndondi za bunduki na mabomu kwa masaa 4 mfululizo. Picha lilianza mishale ya saa 9, muda ambao Madidi.com huanza. Wanajeshi 500 wa Syria, mix wapiganaji wa kukodisha kutoka Wagner Group ambao ni maveterani wa jeshi la Urusi, walionekana wakisogea eneo moja ambalo ilikuwa posti ya Marekani kulinda, na ulinzi tunaosema ni rasilimali au maslahi ya nchi husika ndani ya Syria. Mfano, eneo hilo ni mitambo ya mafuta ya kutosha na kampuni za Marekani ndizo zenye uraji hapo. Tangu saa 9 alasiri mapigano ya kuvamia eneo hili yalishaonekana, vifaru na bunduki nzito zilionekana zikisogea. Kikawaida mpakani hapo kuna sehemu utakuta wanajeshi wa Syria, Marekani na Urusi, kila kundi likiwa hapo kwa maslahi yao. Lakini siku hiyo maafisa wa Marekani walikuwa posti hiyo, waligundua hakuwa na ugeni wa kawaida. Wakapiga simu kutoa taarifa wakati bato inaanza mishale fulani hivi saa 2 usiku. Ndege za kivita zishajiandaa na kuja kukichafua kinoma noma. Mtananga ulipigwa masaa 4 huku Marekani wakisaidiwa na ndege za kivita. Taarifa kutoka Marekani zilieleza wapiganaji 200 hadi 300 wa Syria na Wagner Group waliuawa, huku kukiwa hakuna komando wa Marekani aliyeuawa. Maafisa wa Urusi walisema ni Warusi 4 pekee waliuawa kwenye tukio hilo. Wasiria ndio walitangaza kupoteza wanajeshi wengi ambao walifika 100.
Marekani walisema mpishi wa Putin alihusika kupanga mashambulizi haya direct. Kama umegundua, stori zetu huwa zinaungana kwa sababu ndivyo dunia ina, ndivyo dunia ina, ndivyo dunia ina, ndivyo dunia ina.